Tumewasha.
Game ya Bongo niseme alhamdulillah iko vizuri kwa sababu kwamba mziki wa Tanzania ulivyoanza na ulipofika umetoka chini umekuja juu zaidi. Shapa mzuri eh? Kuna maana kwamba game kiujumla ni kubwa zaidi, isipokuwa kwamba natakiwa mshikamano uwepo. Mshikamano kwanza media, mshikamano kwanza wasanii ili tuweze kufika, kwa sababu wenzetu wa Nigeria wanafika zaidi kwa sababu wanasapotiana. Sisi tumekuwa kwamba Diamond, Diamond, sijui Jux, Jux, sijui Alikiba, Alikiba, sijui nani, sijui nani nani, yani hatuna mshikamano, so hatushikamani. Lakini tukishikamana zaidi na hakika tunaweza kutusua na tukawazidi mpaka wa Nigeria, sababu sisi tunaweza. Siri cha kwanza kabisa ukweli, uaminifu na upendo. Unajua siku zote mkiwa mnafanya kazi, msifanye kazi peke yake. Lazima kwanza muwe na udugu ndani yake, muwe na urafiki ndani yake, ndio huleta upendo. Upendo ndio siri ya mafanikio ya WCB Wasafi. Tunapendana, tunaishi kama ndugu, la Diamond, la Harmonize, la Harmonize, la Rayvanny, la Rayvanny, la Momo, la Momo, la Makame, Makame, la Mkubwa Fella, Mkubwa Fella, la Babu Tale, tunaishi hivyo. Ndio maana unakuta hata mtu akiingia ndani ya Wasafi hawezi kukuta tatizo. Kwanza ni wakweli. Wakweli kuanzia maslahi, kila kitu. Ndio maana unaweza kuona mtu kama Rayvanny au Harmonize, ukiangalia tu maisha yao, mtu Lavalava, Mbosso, alipotoka mpaka alipo, unaona kabisa kwamba hawa watu ni wakweli. Huwezi mtu kumfanyia vitu vizuri kama sio mkweli. Kwa hiyo sisi tuna ukweli afu tuna sifa ya uongozi. Niseme alhamdulillah kwa hilo. Naweza kusema kwamba ndio meneja wa kwanza chipukizi pale Wasafi, afu akafuata Makame. Ushapa mzuri eh? Kwa mimi nilivyojengwa au ninavyojengwa na wakubwa wangu, mimi na Makame hatujengwi kama ni kiongozi wa Lavalava au Mbosso au Harmonize. Tunajengwa ni viongozi wa wasanii wote. Sisi ni mameneja wa WCB Wasafi, sio meneja wa Harmonize wala Rayvanny wala nani. Kwa inapofika pindi kazi zinapokuwa nyingi, lazima tafute mwingine ambaye wa kukuongoza. Huwezi kung'ang'ania kuongoza jambo ambalo ukiwa peke yako huwezi kufika. Ndio maana unavyoona kwa Diamond kuna Salamu, kuna Babu Tale, kuna Mkubwa Fella. Alianza na Babu Tale na Mkubwa Fella, hivyo fika pindi akaona lazima tuongezeke Salamu ili wazidi kufika zaidi. Kwa sababu riziki ilivyo huwezi kukaa nao peke yako. Riziki lazima uitawanye. Kwa hiyo imefika pindi kwamba bana, mimi ni kiongozi wa Wasafi. Namtazama Mbosso, namtazama Lavalava, namwangalia Rayvanny, namwangalia sijui Queen Darleen, namwangalia sijui nani. Kuna fika pindi kwamba siwezi kubezi kwa msanii mmoja. Kwa huu ni muda wa Harmonize kumchukua meneja mwingine ili kwa ajili ya safari zenu za hapa na pale. Shaba mzuri. Ni hivyo tu. Hatujagombana, tupo kwenye kazi na wewe ni msanii wangu najivunia. Sababu Harmonize nimemtoa mbali. Katika wasanii wote wa WCB Wasafi, mimi Harmonize na historia naye. Kwa hiyo siwezi kuiachia hivi hivi historia kama hiyo. Ni msanii wangu na nitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Historia ilivyokuwa, kuna siku moja nilikuwa tupo chumbani na bwana Diamond Platnumz. Akaniambia, mami bro, nina mawazo mawili. Wazo la kwanza nataka nifungue ofisi, wazo la pili nataka niwe na wasanii. Lakini mpaka sasa hivi sijajua msanii gani nitakuwa naye. Nikamwambia zote jambo zuri halihitaji purukushani. Jambo zuri huletwa, huja kwa wakati wake. Nikamwambia ni wazo zuri. Upofika wewe lazima uwe na fan base kubwa. Na fan base moja hapo lazima uwe na mizizi ambayo unaisimamia wewe. Moja na fan base, sio mashabiki tu. Lazima uwe na mizizi ambayo itakusaidia wewe. Hata ikifika pindi ikiwa wewe una mpango wa kuimba, basi hii mizizi inaendeleza kutawanya jina lako. Kuna siku sasa tumekaa, yeye mimi akaniambia, sasa ndugu yangu umekuja hapa, tafuta basi mchongo wote ufanye, mimi nikupe pesa. Kama mimi sitaki pesa. Kama wewe una vitu ambavyo unavyo vingi tu ila uvioni, mimi niache nibaki na wewe, na hakika mbeleni nitakuwa mwenye mafanikio makubwa sana kupitia wewe. Akasema basi sawa. Basi tumekaa zetu nini, nikajiita tu kiongozi, maana najiita manager kwa sababu nilikuwa sina chochote kipindi hicho. Najiita oh, mimi kiongozi wa madansa, sio mimi hivi au bana, nimejiita mpaka tu manager. Watu wengi nilikuwa napata tabu Instagram, hivi unafanya shughuli gani Wasafi, mbona upo tu? Kazi ilikuwa kubwa sana bro, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku tumekaa zetu chumbani akaniita, bana Momo njoo, nimekumbuka bana. Kuna kijana bana anaimba, nimempa namba yako, anataka nini? Anataka aje perform kwenye show yangu ya ilikuwa inafanyika Da Live pale, ilikuwa show ya usiku wa Falme. Alikuwa enzi hizo Sheikh Al-Habib Mzee Yusuf kabla hajaingia kwenye kheri na Diamond. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12, Christmas hiyo. Ilikuwa usiku wa Falme. Akamwambia bana, kuna dogo kanicheki mi WhatsApp, anasema anataka kuperform kwenye ukumbi ule. Akabasi sawa, akanipa namba yake, akanipigia, ambaye dogo mwenyewe ni Harmonize.
Bro, vipi fresh bana, mimi naitwa fulani fulani bana, mimi angalau basi aliniambia Diamond, sikiza wewe ikifika tarehe 25 saa fulani muda fulani ni cheki. Akasema sawa. Lakini uzuri nilichopenda kwa dogo yule, alikuwa ni msumbufu sana. Yaani yeye hakuwa na lengo la kufanya show tu, bali alikuwa na target zake kupitia WCB Wasafi. Akamsumbufu, anasumbua, sometime ananitumia nyimbo. Na mimi nikasikia nyimbo zake nikasema da, udogo anajua. Nikamwambia Diamond yeye, wewe siku una plan ya kufungua lebo. Nikamwambia huyu dogo mbona anaonekana ana vitu? Kwa sababu mara nyingi mimi kwa msanii wanaangalia utunzi na melody. Sauti achana nayo, kwa utunzi na melody. Nikaona ni mtu ambaye anajua kutunga afu pia na melody nzuri. Afikia nyimbo anazituma zina mapungufu machache machache. Nikamwambia Diamond mtu anajua, huyu mtu yuko vizuri, shafa mzuri. Akasema basi sawa, haina shida. Ikafika ile tarehe 25 mimi akanicheki Harmonize. Mcheki nikamshtua, akafika mpaka pale live pale, akaja na bonge la begi kubwa, begi lake hilo. Nikampokea pale, nikamuingiza mlangoni pale, nikamwambia kanisubiri kule kwenye stage. Akaenda akanisubiri kwenye stage saa 2 asubuhi hiyo. Akakaa pale, sio tena sisi tena. Unajua kuna muda fulani mkifika watu mnakuwa tena, yani kuna watu fulani mkifika mnakuwa mko busy na mambo yenu. Kwa hata yule mgeni akija anaona kama watu ambao labda mnajisikia hivi au vipi, kumbe mnamuona, mnamwangalia nyonzo hivi. Basi nimefika mpaka pale nini, tukaingia mpaka ndani na Diamond, Diamond akafanya rehearsal, Harmonize akakaa pale, nikachukua CD nikamwombea kwa mshikaji, bana msanii wangu naomba perform hapa. Kweli jamaa akasema sawa, akamwandika jina, akaperform mara tatu siku ile. Akatuma clip, bana bro, nashukuru Mungu nimeperform fresh, yangu imeenda vizuri. Baada ya hapo nikamwambia sasa, kabla haja perform nikamwambia sisi tunaondoka zetu, ilikuwa saa 5 hiyo. Je, unabaki au utarudi baadaye? Akasema bro, mimi siwezi kutoka hapa. Mimi nabaki humu humu mpaka usiku. Basi kwanza saa 5 alikaa mpaka usiku. Na kweli lengo lake likatimia, Mungu akamjalia akaperform vizuri. Baada ya hapo sisi tukasafiri, tukaanza tu Burundi. Yeye akawa still bado anaendelea kutuma mawasiliano kwa Diamond, atuma mawasiliano kwangu mimi. Mimi nika ni mtu ambaye naendelea sana kumpush Diamond, bwana Diamond kuna hiki, Diamond kuna hiki. Kwa sababu gani? Sababu mimi nikahisi kwamba huyu msanii akija kuwa kwenye lebo ya Wasafi, mimi nitakuwa naye bega kwa bega, sababu lazima nitapewa mimi cheo cha kufanyaje, cha kumsimamia. Kwa na mimi sina kitengo sasa hivi Wasafi. Kwa nisipompigania huyu msanii sitoweza kuwa na hadhi, kuwa na heshima ndani ya WCB Wasafi. Lazima nihakikishe huyu msanii mimi namsimamia mpaka Diamond ataelewa. Basi kweli namshukuru Mwenyezi Mungu nikasimamia, nikaomba muite na muita, nikwenda mpaka kufika hapa leo hii. Kwa ni hivyo tu. Yeah. Unajua kwa vipi watu wafahamu kitu kimoja. Unajua kwenye maisha mnapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi, kila mtu ana tabia yake. Sisi tulipokutana pale, kuna mtu namkuta ana miaka 25, mnaungana naye. Kuna mtu namkuta ana miaka 30, mnaungana naye. Kuna mwingine mnamkuta na miaka sijui 17, mnaungana naye. Hakuna hata mmoja tulimkuta amezaliwa ndo tukamchukua tumlee. Kwa kila mtu amelelewa katika mazingira yake na kila mtu amelelewa kwa tabia yake. Kwa hiyo hauwezi kusema eti tabia fulani uibadilishe kwa muda mchache, hauwezi. Sawa mzuri. Kwa hiyo kuhusu swala sio ya Harmonize na Ringa sio na nini, haya ni mambo ya msanii tu na yapo. Unajua mara nyingi Watanzania tulivyo, tunapenda msanii haishi vile tunavyotaka sisi, sio anavyotaka yeye. Haiko hivyo. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana system yake ya maisha amejiwekea. Yaani ukienda tofauti ambavyo watu hawataki, vile wanataka uishi wewe afu wewe ukaenda hivi, lazima uone unalinga. Lakini sio ni ubaya aina yote, sababu mwenyewe kaamua kuishi maisha haya. Mtu kama mfano akiamua mwenyewe labda hata kutembea kwa miguu, atakatembea na gari, sio kama analinga, ni mipango yake tu ya maisha. Mtu akiamua bwana mimi sitaki gari, nataka nini awali, halingi, ni mipango yake tu ya maisha. Kwa hiyo wafahamu kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Usitake mtu aishi vile unavyotaka wewe, utafeli. Bwana, mimi katika maisha yangu yote nimesema sitakuja kufanya jambo ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu. Sawa mzuri eh? Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri. Najua kuimba. Ndio maana nimekuwa kiongozi wa wasanii. Ila sitoweza kuimba kwa ajili ya dunia. Nitaimba kwa ajili ya kesho akhera yangu. Kwa hiyo wategemee jambo lolote la kheri likitokea ambalo linahusu masuala ya imani, linahusu masuala ya dini, linahusu masuala ya kupata thawabu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi lazima nitalifanya kwa 100%.
Tumewasha.